Wakala barabara mjini, ndugu zetu hao wa TANROADS. Sasa imefika wakati wanataka kuitumia kwa ajili ya kujenga barabara za waenda kwa miguu, na kabla ya zoezi hilo kufanyika la ujenzi wa barabara, tayari kulikuwa na taarifa na miongozo ambao wafanyabiashara wetu walipewa kwamba wanapaswa kupisha hilo eneo ili kuweza kupisha ujenzi wa hiyo walkway ama barabara za waenda kwa miguu. Sasa kwa sababu jambo hili lilifanyika tangu tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu, barua ziliandikwa, maelekezo yalitolewa. Mimi kama mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji nimekuja nikiweza kutoa tena elimu na msisitizo na kuwahimiza wafanyabiashara wetu hawa waweze kupisha maeneo, wasiwe kikwazo cha kuweza kuzuia maendeleo. Haya maendeleo ni ya kwetu. Barabara hiyo ikijengwa itawanufaisha wanakatavi wote, itawanufaisha wanakatavi ambao wako manispaa ya Mpanda, lakini pia itawanufaisha hata wageni na hata ndugu zetu ambao ni majirani kama halmashauri ya Tanganyika, wengine ni Nyabisimbo. Maadamu watatumia ile eneo, mji ukiwa umependeza na bado hizo njia zinapitika kwa urahisi. Kwa hiyo wananchi wote wakiwepo wenyeji wa mkoa wetu wa Katavi na hata wageni ambao wanakuja kwenye mkoa wetu wa Katavi watatumia. Na haya maendeleo yanapokuja, unajua jitihada hizi zinafanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Zinaletwa fedha, fedha zinatolewa kwenda kwa wakala wa barabara au wa TARURA, kama ni TARURA, kama ni TANROADS, yote ni kwa ajili ya maendeleo yetu. Tukijenga miundombinu itawezesha kwa kurahisisha shughuli zetu za kiuchumi. Leo hii tuna mradi kwa mfano wa umwagiliaji kule Mwamkuru, bilioni 31 zimewekwa kule. Watu watakwenda kutengeneza mashamba yale watakuwa wakilima mpunga. Throughout the year watu wanaweza kuzalisha. Lakini baada ya kuzalisha lazima bidhaa zitoke shambani zije sokoni. Sasa unapokuwa na mazingira ambayo yaani hayafikiki kiurahisi, bado unakwamisha ule mzunguko wa kiuchumi. Kwa hiyo leo hii tumeanza, naona kama hivi kuna barabara kama hizo waenda kwa miguu, hapo unaepusha ajali pia. Kwa sababu kukiwa na msongamano wa watu barabarani, vyombo vya moto hivi vinaweza kukaa na ajali za kutosha. Lakini tunapojengewa barabara za watembea kwa miguu, tutakuwa tumeepusha msongamano, tutakuwa tumerahisisha wao kufanya movement zao, wafanye biashara zao, watembee kwa haraka. Haya ni maendeleo. Kwa sasa akitokea mtu ambaye anakaidi, ni yule anaonyesha kwamba labda ni mpinzani wa maendeleo. Kama kila mmoja wetu ataunga mkono juhudi ama jitihada za serikali, kwa hakika tutapiga hatua kwa haraka ya maendeleo. Kwa sababu tunaweza kuona hata leo hii Mheshimiwa Rais anataka kuhakikisha kwamba miundombinu ya barabara inakaa sawa kwenye maeneo yetu, kwenye mikoa yetu, ni kwa sababu ya kuharakisha bidhaa zitakwenda sokoni kwa haraka, watu wote watafanya biashara zao, yani movement zile, ule mzunguko unapokuwepo ndio fedha hiyo inafanyaje, inazidi kuongezeka. Lakini tukikaa tunasongamana, tunazuia miundombinu isijengwe, tutajirudisha nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo waandishi wa habari, nashukuru kwamba mmeweza kufika, na pamoja na haya tunayozungumza na mnaojionea, watu wetu baada ya kuelimisha, wapo ambao tayari wameanza kuondoa vile vibanda vyao kwa hiari, na kuna wakina mama ambao wamekuwa wakifanya biashara pia za ndogo hapo barabarani, nao wamekuwa radhi kuondoka kwa hiari, wapishe huu ujenzi wa barabara za waenda kwa miguu. Na kwa kupitia fursa hii ama jukwaa hili tuweze kuzungumza pia na wananchi wetu wa mkoa wa Katavi waendelee kutoa ushirikiano kwa viongozi wa ngazi za mitaa, viongozi kwenye kata, kwenye halmashauri yao, kwamba tunaposema kwamba eneo hili kwamba sio rasmi, basi watu wetu waitiki kwa haraka, kwa sababu yako maeneo rasmi ya kufanya biashara. Kwa mfano hapa kuna soko la Kachoma. Soko la Kachoma lipo na watu wetu wangeweza kufika pale na kufanya biashara zao. Na tuna masoko kama soko la Mpanda Hotel, soko la Mpanda la soko kuu, soko la Buzogwe. Haya masoko watu wanaweza kaenda kufanya biashara zao, lakini kuna walio wengi wana meza huko, wana maeneo ya kufanya biashara huko, lakini wameacha, wanakuja kusongamana barabarani. Hilo ni kosa. Huwezi ukaendelea yaani tukaacha masoko yetu ambapo yapo rasmi, ambapo huko tunategemea pia mtu alipe ushuru na mkurugenzi akusanye mapato, aendelee kujenga zahanati, vituo vya afya, waboreshe huduma za elimu. Tunakosa mapato kwa sababu wanaokimbia kwenye maeneo haya ambayo ni rasmi wanakuja huku barabarani ambako hakuna hata ushuru ambao watafanyaje, watautoa. Anajua kwamba atakwepa kufanya biashara asubuhi, mchana na jioni, anakimbilia jioni kuja hapa mpaka usiku anakaa barabarani akijua kwamba hatozwi ushuru. Sasa hili ni kosa kisheria. Ni maombi yangu na rai yangu kwa wananchi kwamba wanapaswa kutii sheria bila shuruti. Kuna maeneo rasmi ya kufanya biashara, watu wakapata maeneo huko, na wakipata fremu mtu asije akakimbia, akipata meza mtu asikimbie aje tumkute barabarani. Na kitu kingine cha kusema pia hapa ni kwamba tayari serikali yetu imeshaanza kutoa utaratibu wa vitambulisho vile vya wajasiriamali.
Tunategemea kuona kwamba wajasiriamali hawa wanapata vitambulisho. Na kama anapata kitambulisho lazima pia tumsajili tujue kwamba anafanya wapi biashara yake. Kama ni sokoni ana meza soko lipi. Na tutakapoweza kuona kwamba tuna mfanyabiashara anafanya biashara mahali fulani na amepewa kitambulisho, hicho kitambulisho kina manufaa sana kwake na kwa biashara yake. Na kinamtambulisha pia tujue yeye anafanya biashara wapi. Hatutaki kuwa na haya masoko yasiyo rasmi, hizi biashara zinazofanyika ambazo zinafanyika maeneo ambayo sio rasmi. Hii ni hatari. Kwa sababu hayo maeneo yanayofanya biashara hakuna vyoo. Haya maeneo yanayofanya biashara hata kama kutatokea vitendo vya ukatili wa kijinsia, nani unataka nani aje alete ulinzi huko kuwalinda wananchi? Matendo ya ukatili yakifanyika ni shida hiyo, ni hatari kwa watu wetu. Lakini pia tunataka kulipa jeshi la polisi kazi tena ya kufanya kuongeza ulinzi maeneo mengine ambayo labda kuweka trafiki kwa ajili ya kuzuia magari yasije yakasababisha ajali, kwa sababu watu wanafanya biashara holela kama vile hakuna uongozi. Unajua mahali hata maandiko matakatifu yanasema pasipo kiongozi kila mtu anataka kujiamulia mambo yake mwenyewe.